Yaani
Yaani nimekwambia mwanangu huyo achana naye. Hebu angalia kwanza picha ya mtoto mwanangu.
Wa hii picha bado unayo mwanangu?
Ah, bado ninao nitafutaje sasa?
Unajua kitambo mwanangu eh?
Kitambo mwanangu. Ah, mwanangu.
Alafu sio sisi tu.
Talalala. Oya vijana.
Naam.
Kama vipi?
Inakuwaje?
Fresh.
Oya kama kawa.
Ile ile mwanangu.
Barida.
Bali.
Kama kawa.
Ya Allah.
Ah.
Ehe. Leteni michongo.
Yaani nimefanya naye huyu mwanangu, yaani huyu.
Alafu umesikia?
Eh.
Sio sisi tu.
Hadi Mpemba nasikia dukani pale mwanangu kafanya naye mwanangu.
Mpaka pale kwa Mangi pale.
Yaani ukafanya na watu wengi.
Oa.
Ah, yaani mimi ndo mara nyingi.
Oya. Oya, oya, oya. Vipi mbona nitoka nimefika nasikia tumefanya naye, tumefanya naye.
Umemwona huyu? Ude, wewe naye akupite. Umeona ude?
Eh, nimemuona.
Nimefanya naye sana.
Ah?
Alafu sasa
We.
Hatari mwanangu, asubuhi jioni.
We. Eh.
Achoki. Ah, ile ile mwanangu yule.
Eh. Kwa hiyo huyu nyinyi mmefanya naye yani huyu?
Nimefanya naye sana mwanangu. Ah.
sio sisi tu.
Hatari.
Mpaka pale kwa nani pale jeshi pale. Yaani wa.
Eh, jeshi.
Yaani tumefanya naye sana
Yaani huyu
Kwa hiyo huyu nyinyi mmefanya naye.
huyo. Yaani sana, yaani wa.
hapo apingi. Yaani huyu apingi skeli.
Ya wa, tena yuko
Wow,
Unajua?
vizuri.
wanafuni. Eh, kwa hiyo mmefanya naye huyu?
Yaani huyo yani ile ile yani. Yaani muda wote mwanangu apingi. Unajua Vasha director?
Eh.
Vasha D.
Eh.
Sana.
Yaani kafanya naye sana.
Kafanya naye.
Sana.
Nyinyi mtajitaja tu.
Kafanya naye sana.
Nyinyi twendeni.
Hatari.
Twendeni tu mtajitaja muda si mrefu mtaona kitachotokea. Kwa hiyo nyinyi wote Vasha sijui nani kafanya naye.
Kafanya naye sana nimekwambia. Kwa nini unataka kufanya naye au?
Sawa. Ah, mi nimeuliza tu. Eh, mtajua muda si mrefu.
Ah, kama unataka kufanya naye fanya na wewe tu.
Eh, mtajua.
Halo.
Eh, hivi unaongea uko wapi wewe?
Niko njiani huku, shogangu alikuja nyumbani kwa ndo namsindikiza nyumbani kwao.
Bwana wewe achana na kumsindikisha shoga yako, shosti yako. Mimi nakuita hapa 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 kijiweni kwetu. Eh, come here. I'm now for you. 1 minute, 1 minute.
Afu mbona unajazba hivyo vipi haraka haraka hiyo?
Bwana wewe usiniulize maswali, nimekwambia njoo haraka.
Dakika 5 kama ulivyosema. Nawai basi, acha basi kuwa mkali nakuja.
Njoo na huyo shoga yako, shosti yako wote njooni hapa.
Haya.
Nita ujinga mimi hapa. Yaani huyu anijui mimi huyu.
Mbona tukuelewi ndugu yetu?
Ah, nyinyi si mmefanya naye huyu?
Shogangu. Hapa inabidi tu twende wote hapo maskani. Maana hata simuelewi mume wangu yuko wa moto hatari.
Sawa, haina shida.
Si mmefanya naye huyu?
Yaani tumefanya naye sana ninapokuambia yani eh.
Basi sawa.
Yaani hata kama akija hapo yani ukimuuliza apingi.
Imeisha hiyo ndugu zangu. Imeisha hiyo.
Ananijua vizuri tu.
Nasema kama mmefanya naye imeisha hiyo.
Tena huyo, yani achoki.
Eh. Najua.
Yaani achoki.
Najua spidi zake. Si mmefanya naye huyu?
Yaani tu
Ngojeni. Sawa. Tabainika. Mtajitaja. Yaani kama mshaanza kutaja Shabani, sijui Asumani, sijui Muza Genge, nasema mtajitaja tu. Mmefanya naye? Aya. Mtajitaja tu wenyewe. Yaani huyu mmefanya naye nyinyi mmefanya naye huyu.
Yaani tumefanya naye, yani tumefanya naye sana.
Ah, makubwa. Makubwa hayo.
Mume wangu nipigie simu mbio mbio vipi?
Kwanza mimi nataka nikuulize wewe. Hapa mimi nimefika, hao wananiambia umefanya na wewe. Ndio maana nikaamua nikuite nije kukuuliza wewe una wanaume wangapi?
Ni wewe peke yako mume wangu.
Mimi peke yangu. Sasa hebu ni wewe tu mume wangu. Kwa sababu hapa huyu anasema umefanya naye, huyu umefanya naye, sijui Vasha umefanya naye, Mangi wa dukani umefanya naye. Wewe umefanya na wanaume wangapi kwanza? Mimi nataka nijue.
Hamna mume wangu, ni wewe tu peke yako. Kwani umesikia kuna nani mwingine mwanaume wangu?
Sio nimesikia hapa, ushahidi hapa, picha yako umetokeza pa, nimekuona afu unasema eti ni wewe tu mume wangu peke yako. Wewe bwana, wewe sikiliza nikwambie. Nauliza hivi, wewe una wanaume wangapi? Ndio napotaka nijue.
Wewe peke yako mume wangu.
Wewe usijifanye umekuja na urafiki yako ukajua kwamba mimi nitashindwa kulianzisha balaa. Nitalianzisha balaa langu nalijua. Hapa hapa mimi nalianzisha balaa.
Hebu sikiliza kwanza, sikiliza kwa ndugu yangu.
Nini? Nini? Na wewe nini?
Kwa nini wewe umefikiria nini yani?
Wewe si umefanya naye huyu? Vasha kafanya naye. Sijui nani kafanya naye huyu au sio? Si ndio huyu au?
Umemwona?
Sikia ndugu yangu, usiwe na jaziba kiasi hicho. Sawa, yaani haujui kwamba sisi tumefanya nini.
Mmefanya nini? Si mmefanya naye, si ndio mposema hapa?
Wewe umefikiria vibaya. Yaani sisi tunakimbia yaani tunafanya mazoezi, tunakimbia jogi asubuhi hadi jioni. Umeona bwana?
Eh?
Tunafanya mazoezi asubuhi na jioni.
Kwa hiyo ndio maana tunamwambia tumefanya naye kukimbia jogi mzee mwenzangu. Umenielewa hapo?
Kwa hiyo haya ni kumbe mmefanya mazoezi.
Yaani mazoezi, yani jogi, yani tunakimbia yani.
Yaani tumefanya mazoezi.
Ndio maana tunasema kwamba anatoka majasho, mvumilivu, nini?
Sasa shida yenu Waswahili mnavyoongea mnatakiwa mnyoshe Kiswahili. Wao mnasema tumefanya naye. Sasa mimi huyu mke wangu kama mlikuwa mjui, ndio maana nikaangalia picha kwa ugwasu, kwa hasira, kwa mikiki.
Ah, shemeji.
Shemeji yenu.
Kumbe ni shemeji.
Kwa hiyo alivyokuja na rafiki yake akajua mimi nitamuogopa. Mimi ningemwashia moto hapa hapa mchana kweupe.
Kwani wewe mume wangu, wewe hawa huwajui?
Sio siwajui. Leo imeniuma, wanasema umefanya na wewe wakati mimi nipo hapa.
Basi ndio hivyo ndugu yangu, sisi tumefanya naye kukimbia jogi tu basi.
Na leo.
Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Ah, jogging. Sawa, kama jogging sawa.
Unachomaanisha wewe, unachofikiria wewe ndugu yangu.
Kama jogging sawa, imeisha hiyo kama jogging.
Na kama tumekosea naomba utusamehe.
Sawa, ila siku nyingine nyosheni Kiswahili, sio mnasema tu nimefanya naye.
Shemeji, leo tunafanya tena eh?
Nini? Leo?
Namuuliza shemeji, leo tunafanya tena?
Leo hamna. Sitaki. Kesho. Piga simu yako. Twende mke wangu.